Kochi nene. Hii ndo life yako hii.
Haya ndo maisha yangu. Yale maisha mengine ambayo naona kule ni ya dunia. Hii ndo dunia ambayo natawala mimi kwa upande mwingine.
Sawa, wewe ni maisha gani unayapenda sasa? Yale ya kule au ya?
Maisha ninayopenda ni ya huku. Sababu kuna poa kinyamwezi nini, unacheki TV nini, mara umeingia hapa umecheza PlayStation na nini.
Kwa hiyo ile kule ile sio kama unaizimia wala nini?
Ile sizimii, lakini kikazi kazi ile kali. Unajua tena maisha ya uswazi na nini, kudambua dambua sometimes hizi unakuwa una miss, lakini tushatokaga hizo level ya.
Kwa nini yani imekuja paka la baa? Lisiwe tu paka lolote lile, labda paka la toilet hivi au paka fulani, au isiwe tu paka, iwe tu mhudumu wa baa, yani iwe kitu fulani cha tofauti. Kwa nini paka la baa kwa Mudy Muzungu?
Paka la baa bwana, tukisema mhudumu ni mtu ambaye anakuja kazini anaondoka. Tukisema tumuite labda mlinzi, mlinzi naye kuna wakati anaenda nyumbani na anaiacha baa peke yake. Lakini tukisema kama paka la baa ni ile paka muda wote linashinda tu, halina sehemu ya kwenda. Kwa chochote kinachotokea, mtu kanywa nini, huyu kala supu, kabakisha mifupa, basi paka litakimbilia. Kwa nimetengeneza kama ile paka la baa kwamba chochote kinachotokea baa, basi kuna mtu wa kung'amua ng'amua, ndo hilo lipaka yani linashinda muda wote yani. Yeah.
Ya, na Mudy Muzungu ni jina la nyumbani kabisa.
Hapana, mimi jina langu kamili naitwa Shaban Ramadhani. Ila Muzungu nilipewa kwa ajili ya kazi
Ilikuwa ni kazi gani?
hii ya dunia, kwa sababu ukimwangalia Cindy kama mke wangu, hapa kachorwa tattoo ya Mudi. Sasa ile Mudi ni mtoto wake. Kwa baada ya director kuona tattoo zile, wakaona bora ishape kama ya kwa Mudi ya.
Kana umechora. Kwa hiyo character imezaa tattoo au tattoo ndo imezaa character? Tattoo ndo imeanza.
Tattoo ndo imeanza, lakini pia the way usika wangu pia ukabeba pia hicho kitu. Tattoo pia imebeba character, character pia imebeba hiyo tattoo ya
Bwana Mudy Muzungu, paka la baa, majina ni mengi sana na jina la passport ni hili hapa ambalo
Shaban Ramadhani.
tunazungumza kwanza na Shaban Ramadhani kwanza sasa hivi kwenye Sisi Kitaa time hii hapa. Shaban Ramadhani ni mtoto wangapi, ametokea wapi, elimu yake ikoje, nini nje ya kile anachokifanya tunachokiona kwenye paka la baa anakifanya?
Shaban Ramadhani ni mzaliwa kutoka Tanga. Ni mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya mzee Ramadhani Mabomba. Sisi tupo wawili kwa upande wa baba, kwa upande wa mama tupo wawili, mimi na mdogo wangu anaitwa Abduli, lakini kwa upande wa baba na wadogo zangu pia wapo wawili, afu wote wa kiume. Hatujawahi kubahatika kuwa na wadogo zangu au dada zangu wa kike. Lakini pia elimu yangu nilianzia Tanga, darasa kwanza la pili, nikahamishwa nikaja Dar. Nilipokuja Dar nikaendelea la pili mpaka darasa la saba. Kuna shule fulani inaitwa Victoria, ipo Makumbusho. Ya, nilipomaliza pale nikabahatika kufaulu nikaenda Sinza Salma Kikwete. Nikasoma form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo sikubahatika kwenda form 5, lakini majibu yalikuwa mazuri hata nikienda ku apply kwa ajili ya private. Ila kuna changamoto zilitokea za kifamilia hapa na pale, nikaja nikajikuta najikita kwenye masuala ya kusomea na nilizi video production. Nikasoma video production, nikapata certificate. Baada hapo nikaacha kidogo, nikaingia mtaani. Na shuti shuti hizi harusi, napiga picha. Lakini ikaja ikatokea tu kuna washikaji walikuwa wanaigiza. Wakawa wananiomba. Sasa mimi kwa nimesomea hivyo vitu lakini sikuwahi kubahatika kupata kamera. Nikawa tu nawashuti tu na simu zile. Sasa kuna vitu fulani walikuwa wavifanya wanakosea. Nikawa najaribu kuwa direct na nini. Mwanangu hapa mbona unapatia? Kwa nini usituelekeze hivi na wewe mwenyewe ukawa unaingia hivi? Kwa sababu sisi tupo wachache. Ukijoin na wewe kinatoka kitu kizuri. Kama mtu ambaye anafuatilia dunia, nafikiri atakuwa anamfahamu Amani. Amani yeye ndo alinishawishi sasa. Mwanangu toka kwenye kutoshuti shuti basi na wewe uingie kwenye maigizo kwa sababu naona una kitu. Basi tukiwa tunaigiza na mimi naingiza pale kama ulevi mara hivi wanapenda, tukiwarushia watu mitaani clip zetu kwa sababu tunapeleka tunafanya afu tunaonyesha tu labda marafiki hapa vipi nzuri, hatuna sehemu za kupeleka peleka watu si kwenye media nini wapi. Baada ya hapo Katika kujitafuta tafuta, lakini sikubezi sana kwenye kuigiza. Nikajikuta naenda kushuti nini ikopo movie ya Mama Kicheche. Nikashuti movie ya Mama Kicheche pale, nakumbuka niliitwa kama kameramani, lakini kuna movie 10 natakuwa nizishuti. Hela hawana. Bwana wewe utashuti, lakini katika hizi movie 10 za kwako 2. Kwa za 8 zao, za kwangu mimi 2. Kwa mimi mwenyewe natafuta connection na nini zile nifahamiane na watu, nikapiga kazi. Baada hapo nikapata movie zangu 2. Nilipozipata zile movie 2, lakini pale pale kwa Mama Kicheche alikuwepo Kicheche naye anajitafuta, lakini uzuri Instagram kidogo alikuwepo kaenda. Nikawa namshauri kwa anafanya hivi kwenye clip zako, tia udambu udambu huu. Na yeye mwenyewe alikuwa na idea na anajua. Basi mwisho wa siku tukapeana namba. Tukapeana namba, project ilivyoisha nikajikuta naondoka nawaacha. End of the day sasa nasikia Kicheche vu kawa star nini na nini. Sasa jinsi ya kumpata huyo Kicheche naanzia wapi? Piga simu busy busy busy, namba ngeni baadhi ya wasanii hawapokei. Lakini sikukata tamaa, nikaja nikamtumia message mimi mtu fulani, poa ndugu yangu, haina noma, mimi nipo kwa Baba Asma huku. Baba Asma wangu nipambanie huko, hata nyinyi ni washuti shuti. Sasa yeye alipenda ule ulevi kwa sababu kwenye movie ya mamake nilicheza kama mjomba, afu sini mbili tu ulevi, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna kameramani, kwa hiyo nilikuwa natega kamera nikapiga hizo sini tu kama kutia udambu udambu. Sasa kwa Baba Asma mimi niliomba kazi ya kushuti. Yeye akaenda kwa Baba Asma akamwambia bwana, kuna mtu anacheza ulevi hatari. Nilipokuja pale najua nafanya interview labda ya kushuti, lakini na bwana huyu ndugu yangu anajua kuigiza ulevi, hebu tumuone. Bichwa akaniambia bwana, kuna nafasi tunahitaji wasanii, kama unajua ulevi hebu nione. Pale pale nika fresh, mimi ngoja niue. Nikapiga pale, mimi si nini na nini nini, akavutika sana. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa na wish kuna project anataka kufanya, lakini alikuwa anahitaji mlevi. Lakini sasa kila kicheki mlevi anayekuja, kila kicheki walevi wanaofanya zile interview, walikuwa kuna kitu kidogo tu walikuwa wanakikosea. Sasa hicho kitu kidogo tu ndo nachoua sasa hivi. Yeah, kwa baada ya hapo nashukuru Mungu akanipitisha, nikaanza kazi yangu ya kwanza ilikuwa familia Mzee Kicheche. Kacheza pale. Baada ya hapo Baba Asma ndo akanipitisha rasmi, tukaua kambi ilikuwa Kisarawe. Tulipotoka Kisarawe kule tukaja huku hapa Mwanzo Mgumu hapa, tukaanzisha tamthilia moja inaitwa, tulifanya season 2, ilikuwa ya Lambalamba, ila bahati mbaya sikucheza. Lambalamba ilivyoisha hivi na hivi, ikaja kutokea tu dharura, chaneli ya Kicheche ikawa imeibiwa. Kwa chaneli ya Kicheche ilivyoibiwa, wengine wakakata tamaa, baadhi ya wasanii wakaondoka, kundi kidogo ikawa alieleweki, lakini still tukabaki mimi na kina Manyanya. Bichwa naye akaja akaachana na Kicheche. Mwisho wa siku tukapiga fresh, Mungu anasaidia, tukapambana mpaka tukaja tukafanya hiyo dunia, ndo sasa hivi inatoka.
Kimbiza au vipi maana? Lakini ndoto zako wakati uko Mama Salma Kikwete zilikuwa ni nini?
Ndoto zangu mi kubwa kabisa nilikuwa nacheza mpira. Yaani ndoto yangu kubwa ni toboe kabisa kwenye maisha yangu ilikuwa ni mpira.
Ni namba ngapi?
Mpira mimi nacheza wings zote 7, 11. Nikipata striker nacheza 9, 10.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu ulevi uko kwenye damu. Na mimi nishaitokeaga, nilimuona mshikaji wangu au vipi bwana, mimi sinywi pombe, mimi nimeokoka. Kuna mshikaji wangu alikuwa anakunywa pombe, lakini mambo ya dili zinaendelea. Yaani unajua tumeingia mabaa, afu dili zikawa zinaendelea. Wakati anasubiri kuona huo mtonyo utaingia au hujaingia, tukawa tunaendelea na mitungi akalewa. Ghafla mtonyo ukaingia, afu ulivyoingia simu iko mbele hapa juu. Mbona kama mchele wewe umeingia mwingi kwenye begi hili? Umeshaelewa? Ai, zei ni noma, ni mimi nimeona begi limeingia sasa hapa, ngoja tuanze kwanza biashara hapa itakuwaje? Bahati nzuri umeingiziwa hela afu ndo uko nduki mbaya ushalewa. Naomba uniigizie hiyo character sasa, ndio unataka upange mahesabu yako ya kibiashara na vitu kama hivyo. Hiyo hela ndo ushalewa sasa. Watu ambao wanatutazama sasa hivi inaweza ikawasaidia. Ushalewa, una mtonyo umeingia, unataka kuupanga kwenye mipango yako ya kibiashara.
Tuende hapo kwenye maigizo.
Kwanza utakiwa ujue mimi pombe zangu ni za kienyeji.
Umo umo ndo zinakuaga zinalewesha sana.
Ya hii 500 we hii milioni 5 hii. Au kuna watu kwa wamekosea namba, wanajidai wanaandika andika namba wakosea kwenye jina langu. Aiya. Washaisha. Hapa ni plani za kutengeneza biashara. Biashara pa kufanya nikisema nikae nazo hizi hela utashangaa unapigwa simu. Kuna msiba, si kuna nini? Hapa cha kufanya, picha linaanza kwanza. Nataka ninunue kilabu kizima kile cha pale kwa Mama Juma, kije hapa, kihamie humu ndani kwanza. Sitaki shida eti mimi nitoke nitembee, humu humu. Wanitengenezee mirija. Nikienda chooni kuna mrija. Nikienda sijui chumbani chini ya pembeni ya kitanda kuwe na mrija. Yaani muda wote niwe nanyonya tu, napiga mitungi. Alafu pia kudadeki mbona umeisha? Yaani mimi nataka nitengeneze swimming hapo nje ya mitungi. Nikidubukia, nikinywa mimaji humo, yaani ni mipombe, sio maji, yaani ni mipombe tu. Mbona umeisha?
Hela imeisha siku mbili. What up, ladies and gentlemen, washikaji zangu, sisi Kitando time ambayo tuko nayo na bado tuko time nzuri tu, tunaendelea kupiga story. Officer, huu hapa ni uhalisia wa mnyamwezi wangu Mudi Muzungu au vipi bwana, kwa kile ambacho anakifanya na baada ya kupata mitungi, baada ya kupata hela akiwa mitungi, na hayo ndo mahesabu ambayo angeyapiga kwenye position hii hapa. Mudi Muzungu, wakati tunaendelea mbele na nini na vitu kama hivyo, kwenye maisha kuna harakati nyingi sana za kupita, watu tunapita milima, mabonde na nini na vitu kama hivyo. Mtu akikwambia Mudi, na simu hii hapa ya wizi nataka kuiuza ndugu yangu, kama kijana wewe utaipokeaje?
Ai bwana. Nitaipokea kwa hali mbaya kwa sababu
Simu za wizi ni slope mzee wangu.
simu za wizi ni slope, lakini sasa hiyo slope yenyewe sometimes inaweza ikaja kuleta madhara. Yaani issue inaleta tu madhara.
Vipi?
Hiyo ishawahi kunitokeaga hiyo kusema kweli. Mimi hapa kusema kweli niliuziwaga simu, lakini hiyo simu sikuwahi kuambiwa ya wizi.
Hujaambiwa kabisa.
Nimenunua tu simu, naona tambo limekuja bei che, ilikopo sio 80 ile. Simu kubwa inaazi hata 300,000, lakini nikachukua kwa 80,000 nikaishi nayo vizuri. Lakini haikuchukua hata mwezi. Ile simu kumbe ilikuwa imetrakiwa, alafu pia waloniuzia sijajua walitoa wapi au kuna watu waliiba. Madraya nane si nini, wamevunja saluni, kwa ndani ya saluni ndo kuna hivyo vitu. Kuna hiyo simu. Mwisho wa siku akaja akanicheki, kuna namba ngeni ilikuja dada tu. Tia halo, samahani bwana nimekosea namba. Unajua sisi watoto wa kiume kuna ile na mtoto wa kike kakosea namba, hebu ngoja nijiongeze. Kweli amba umekosea namba, wewe unaitwa nani? Story story. Basi kama vipi kaka tuonane Jumapili, mimi nitakuwa nipo free. Nikamwambia poa. Tukapiga piga story hapo mara juma ngapi hizi. Siku zinaenda tunazidi kupiga piga story ukaribu na nini. Siku nakutana naye ilikuwa saa 1 usiku airport pale, stand pale. Ta nilipofika mtoto yule pale anakuja, tukakutana kabisa hadi mkono kabisa ta. Ghafla tu washikaji yao polisi wana wako chini ya ulinzi. Shida nini? Mimi mwanzo nilikuwa najua huyu nilikuwa naye ni mke wa mtu. Ghafla kumwangalia hivi yule dada hayupo. Umeona? Kwa chini ya ulinzi una kosa la wizi wa simu. Nikamwambia sawa. Vitambulisho akanionyesha, vitambulisho akanichukua akanitia kwenye gari Gongo la Mboto kituoni pale. Kaenda pale ndo nikasomewa sasa kesi yangu 1 2 3 4 5. Wakaja hadi wale wahusika wanalalamika pale.
Uloibiwa.
Walioibiwa yani. Mule mule polisi, kama amepatikana basi aonyeshe na wengine hivi na hivi. Nikaona da, hii jela hii.
Madraa ya nane siku kulikuwa kuna shilingi ngapi pia zimeibiwa na hizo simu. Kwa hiyo ile kitu ilinifanya nikaja tu nikamaliza tu kesi kwa sababu kuna yule alioniuzia ibidi sasa nianze kumtafuta, wakachukua si nini gari lao wakaenda kumkamata mshikaji. Yule mshikaji tena kwa na wengine wengine, nikajikuta napata kesi hiyo. Kwa hiyo ilinifundisha kitu kwa sababu iligundulika sasa mwenye kosa ni yule mshikaji. Kwa yule mshikaji yeye kosa lake yani alichokuwa hukumu yake alikuwa anafika pale akachukuliwa akapelekwa stakishari. Kwa hiyo all in all nilijifunza ya hizi simu za wizi jamani sio nzuri.
Ushauri wako kwa mtu anayekuja kuuza simu mkononi?
Kwa mtu ambaye anakuja kuuza simu mkononi, kusema kweli hicho kitendo si kizuri, kwa sababu hujui hiyo simu pia imetoka wapi. Ya kuna masimu makubwa sasa hivi, ma iPhone, simu zimeua, zimefanya nini huko, watu wameua, wameangusha simu, unajua zile. Kwa hiyo ni kiasi cha kwenda tu dukani, mtu anunue tu simu yake, apate risiti, basi maisha mengine yaendelee.
Bana, hiyo sio maigizo, ni reality ambayo imemkuta ofisa au vipi bana? Tunaendelea mbele kwa sababu bado kuna mengi sana ambayo yanahusiana na industry ambayo anaifanya na vitu kama hivyo. Baada ya kupata line channel hizi kuhusika kwenye baadhi ya vitu viwili vitatu, jina limesogea pale na watu wamekrimisha character yako ni upande wa mtu ambaye ni mlevi aliyokuja kwenye new generation. Unamuona Masele kuwa ni kinara bado wa walevi wanaoigiza ulevi Tanzania?
Ni kinara, lakini kwa sasa hivi kutokana na kutokufanya kazi kwake mara kwa mara, amekaa muda mrefu hajafanya project kubwa. Licha ya project kubwa, hata hizi za kawaida ni kuonekana mara kwa mara kwa wananchi, ila kipindi anafanya kusema kweli ilikuwa moto. Ya mimi naamini kwenye generation ya sasa hivi akikaza vijana nao wanakaza. Kwa hiyo kidogo kuna competition, lakini anafanya vizuri na uongo dhambi. Sisi wengi sana ambao tuliochipukia kwenye ulevi tumeanza kwake. Sababu ukiangalia mimi umri ambao nilikuwa namwangalia Masele kipindi cha Channel 10 si wapi kule, mimi nilikuwa mdogo form 1 si form 2 ile namwangalia yeye hivyo. Kwa hiyo zamani alikuwa anafanya vizuri, lakini hapa katikati watu tunazidi kuupdate. Unajua kama vile kina Ronaldinho wamefanya sana vizuri, lakini leo hii kuna kina Neymar, sasa hivi kuna kina Messi, kina Messi nao sasa hivi wanaanza kudondoka. Kuna mtoto wa Barcelona huyu sasa hivi hatari ya muone. Kwa hiyo kama hivyo tu. Yeah.
Ukaitwa bahati nzuri na bodi ya filamu Tanzania. Huwa sometimes au inahusika 100% na mashindano au tuzo za filamu Tanzania. Ndio waandaaji nadhani kwa miaka kama miwili hivi wanaandaa tuzo za filamu Tanzania. Wakakuita kwa sababu nimepata bahati mimi ya kukaa kwenye vikao vyao. Ni watu ambao huwa wanapenda kushirikisha watu kupata mawazo tofauti. Wakakuita pap, Mudi, samani, unaigiza kama mlevi kwenye mwaka huu kwenye tuzo za filamu Tanzania, tungependekeza tuweke kipengele, je, kiitweje?
Upcoming tuseme pia nipo. Ya kwa sababu ndo ninayekuja, watu wamenigundua sasa hivi. Ya best upcoming comedian. Ya.
Lakini kipengele chenu ambacho ungependa kibalance, wana sisi tunataka kuweka kipengele chenu, ungetamani kiitwe nini? Kipengele gani? Bora Tanzania.
Tuweke kwa Kiswahili sijui, maana majina yao ni ya Kiingereza yale. So ukiweka Kiingereza ngoja tuweke Kiswahili. Tanzania walevi ngumu.
Tuachie bodi ya filamu Tanzania. Ulishikwa mkono na watu, sasa hivi maisha unayonaje pale unapopigiwa wewe simu na watu ambao wanahitaji msaada kwako? Hilo la kwanza. La pili, tunakaribia nadhani ndio tumemaliza nusu mwaka, mwezi wa 6, tunakwenda mwaka mwingine. I mean tunakwenda msimu au kipengele cha pili cha mwaka ili kumaliza mwaka. Kuna future, kuna focus, kuna malengo kama hivyo, plans nyingi. Kuna kitu ambacho unatakiwa kujivunia baada ya mwaka, ni nini kimefanyika.
Hebu tupitishe huko na utuambie kwa yule ambaye anatazama sasa hivi kurasa zako za kule ambapo unapatikana zikoje, tumalize kwa sababu naona kuna watu wananong'oneza hapa wananiambia bwana unyama huo.
Kweli. Mi kwanza nashukuru kwa wale ambao walionipokea mpaka mimi kufikia hapa, na hii yote ni kwa sababu ya kipaji ambacho amenijalia Mwenyezi Mungu na juhudi na dua pia za watu ambao wanaonizunguka. Lakini tukija kwa watu nimepokelewa, ni kweli. Kwa upande wangu mimi siishi kama wasanii wengine, maana kuna ile ipo kasumba ya kuwa usijibu inbox. Kasumba hiyo ipo. Ila kwa upande wangu mimi nipo tofauti kidogo. Mimi ni mtu humble na naamini kupitia sanaa ya mtu, naamini pia kupitia mtu yoyote ambaye anakuja inbox kwangu. Kwa mimi kusema kweli, kwa messages napokea wasanii wengi sana sana wanaotaka kuigiza kama mlevi kama mimi, wanaotaka kuigiza kawaida, huwa najibu message zao na nimeweka namba pale makusudi ili akinicheki kama sijajibu kwa wakati basi atapiga. Kwa hiyo namba ya meneja, kwa hiyo kazi yake kupokea wasanii. Kwa hiyo msanii yote akinicheki basi nampa namba yake, nampa namba ya meneja, afu meneja atakuwa anawasiliana nao. Ili na yeye pia iki nafasi imetokea bwana Babasma kahitaji mtu au sehemu yoyote umehitaji wasanii, basi ni rahisi na yeye kwenda kuonyesha kipaji, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini. Lakini pia nipo katika kinachohitajika. Kwa mfano tukiangalia wasanii wakubwa, mfano Diamond amezalisha watu. Huwezi kumzungumzia Harmonize bila Diamond, huwezi kumzungumzia Lava Lava, kina Rayvanny, wote wengine sasa hivi hawapo WCB, lakini still wametoka kwa nani? Kwa Diamond. Kwa mimi mfumo pia na wish one day, ipo siku nije nisimamishe watu kadhaa kwamba kupitia Mudi basi mimi nimefanikiwa, nimejulikana kwa hichi na hichi na hichi. Na swali lingine ulisema
Kurasa zako za watu kuweza kukutazama na nini ili kuenjoy kile ambacho unakifanya.
kabla ya kurasa nije kwenye hii nini ya wish.
Wewe ambacho unatamani mwisho wa mwaka tunamaliza na nini labda kwenye wish?
Mimi na plani nyingi. Plani zangu mimi ni kufanya kazi hapa na nje ya Tanzania, kuitangaza Tanzania, kwa sababu nikiangalia kuna ni wachache pengine wamefanya au mimi sijaona, sijabahatika. Kuna comedian yoyote ambaye alifanya kazi yani nje ya nchi na collaboration labda na mtu wa Nigeria, kupandisha TikTok, kupandisha sijui YouTube, kupandisha wapi. Japo wasanii wakubwa wanafanya, lakini za hapa hapa. Kwa mimi na wishi nitoke hapa niende South Africa nikafanye kazi na William, nitoke niende Nigeria, si nikafanya kina Sabunani wale, nitoke niende hata Kenya nikutane nao nifanye kazi. Hizi hizi tu clip hizi, ushaona zile. Licha ya clip nije nifanye kazi kubwa, kazi ya kutangaza Tanzania katika utalii wa ndani.
Kupitia ule
Ya kupitia huo ulevi kuna kitu tu kizuri kupitia na project ambayo na wish nije kufanya kwa ajili ya watoto tu, movie kubwa kwa ajili ya Tanzania. Unaona?
watoto wanywe pombe,
Kwa ajili ya watoto hivi vipombe na karakta yangu, ila kuna style fun naicheza kiasi kwamba hata mtoto akiangalia na enjoy, kwa sababu mimi mashabiki zangu watoto, wa mama, wa dada ya.
watu wataenjoy. Kurasa zako
Okay, mimi kupitia Facebook Mudi Muzungu, Instagram Mudi Muzungu, TikTok Mudi Muzungu, kwa watu waje wanifollow na pandisha clip zangu pale, comment, like, maoni, ushauri pia napitia. Ya nafurahi ni akaunti zinaenda, watu wanasupport kazi, namshukuru Mungu. Sia.
watu wanne umewekewa usoni mwako hawa hapa. Pap, kwa kumalizia, bahati mbaya nilikuwa nimesahau. Watu wanne hawa hapa. Wa kwanza kabisa JB, wa pili Ray Kigosi, wa tatu Azizi, wa tatu Azizi, unamjua?
Aziz namfahamu, si Ubadi.
Uba. Wanne Lamata, namfahamu.
Yeah.
Ukaambiwa kwenye hawa wanne chagua mmoja ukafanye kazi kwake.
Kusema kweli wote wanafanya vizuri. Yeah, wanafanya vizuri sana, lakini for this time tunaangalia nani anafanya vizuri zaidi. Kila mtu anafanya vizuri, ila kila mtu ana nafasi yake katika ufanyaji kazi. Kwa upande wangu mimi, kila mtu nasema Aziz anafanya vizuri, namshukuru Mungu shafanya naye Nyavu, JB anafanya vizuri, nani Lamata anafanya vizuri. Kwa upande wangu mimi
Binafsi mtu kwenye wale wanne, Ray, JB, Azizi, Lamata, unaambiwa chagua mmoja ufanye naye kazi, utafanya na nani?
nitafanya na Lamata.
Kwa nini?
Lamata ni mwanamama fulani ambaye anapambana, anapenda kuchukua vitu vya chini na kuvinyanyua.
Azizi pia anafanya, JB anafanya hivi.
Yeah, sana. Lakini kwa Lamata directing yake nimeiona nyingi, nimeiona sana kuliko kuwachambua chambua wengine, kwa sababu ni mtu ambaye pia nawishi kufanya naye kazi, naangalia pia kazi zake. Unajua mtu ambaye unamfuatilia ya kwa the way anavyo direct, ndio anavyopambana, anavyoishi na wasanii wake, tunaona
Naamini Lamata anafanya vizuri kuliko wote.
kama mtu ambaye namfuatilia anafanya vizuri ya na wengine anafanya vizuri, lakini nimempa yeye kipaumbele.
Haya bwana, haina noma washikaji zangu, acha niishie hapa kwa sababu time nakimbia, lakini kuna mtu alikuwa anataka nimuulizie hili swali bwana. Huyu mtu anaitwa Stolozuna, kwamba Koi akikuita kufanya stand up comedy kwenye tamasha lake, are you ready?
Yes, I'm ready, yeah. Nipo tayari.
Material ya
Material yapo, lakini japo sikuwa sana kwenye hiyo career, lakini nilikuwa naangalia before kina Joe Master, kina Leonardo wote tunaangalia. Kwa tu script imeisha.
maua.